1. Niko na dakika 30 peke yake. The time is so much gone, na naamini ya kwamba nitatumia hizo dakika. Najua Mungu wetu atatubariki. Are we there? Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Tusome pamoja. 1, 2, 3. Sirudie tena na upase sauti zaidi. Mara ya tatu. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Under heaven is on earth. Amen. Can we sit in the presence of God? Nataka kutumia the shortest time possible to declare our new season. This is the word that God gave me when I was seated right here. Na wakati Mungu alikuwa ananipa dhimu ya hii mwezi, niliongea sana, I think on Wednesday last week, this week, na some previous days. Nikasema this is our new season. Hiyo neno nilisikia Mungu akisema loudly in my ears ya kwamba tell my people they are entering into a new season. I say they are entering in a new season. Now, my new season is my title of the message. My new season. Unaweza tu iandika tu my new season into quote. I will expand so much about it tunapoendelea kulisoma. To everything there is a season, a time to every purpose under heaven. Now, wakati tunaongea kuhusu season, kuna season za kila aina. Kuna season wakati wa baridi na kuna season wakati wa jua kama huu. Ukienda kwa nchi kama ukienda mahali kama Nyandarua, yesterday I was talking to one of our bishop in Nyandarua, Nyahururu, akaniambia ya kwamba huko kuna baridi sana na mvua ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikamwambia Nairobi kuna jua na bado tunatarajia mvua. Now, wakati tunaangalia seasons za maisha, zinaweza tuambia ya kwamba God is never controlled by season. I don't know whether you get what I say. God is not controlled by season. He controls seasons. Mungu haongozagwi na majira, yeye ndio huongoza majira. Na tunapo define season, tunaweza sema ya kwamba a season is a time of something. Season ni kipindi cha wakati fulani. Na kuna vipindi vyote katika dunia ambavyo tunaweza tarajia kuzipata katika maisha tunapoendelea kuangalia katika season za maisha ya mwanadamu, kwa sababu dunia yote imejawa na majira. Amen. Life events happen not by chance, but according to larger, often plan of God. Chochote ambacho kinafanyika duniani kinafanyika kwa sababu ya mpango wa Mungu. Hakuna kitu kinafanyika bila Mungu kujua. He controls season. I say God controls season. Bwana Yesu asifiwe. Na neno ama jina season bado inaweza tafsiriwa kama a set time or appointed time, not just any random moment, but a divinely ordered moment. Wakati wa kiungu ambao umewekwa, wakati uliofaa, wakati ambapo Mungu amesema ndio. That is how we can define the season. Bwana Yesu asifiwe. God control over times and events. Yeye ndio huamuru majira ya wakati. Wakati kuna baridi, Mungu ndio ucontrol majira ya wakati wa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna jua, yeye ndio husema kuwe na jua.
Wakati kuna mwezi na wakati kuna baridi, wakati kuna mvua, wakati mambo ni magumu, God controls season. Amen. Na wakati wote ambapo tunahisi ya kwamba hii season ni kama ni ngumu, tujue ya kwamba we are not controlling the season, God is controlling the season. The seasons of life are not random. They don't come by coincidence. They are controlled and orchestrated by God. Amen. Even if they sometimes feel chaotic or unjust to human. Hata kama wakati mwingine tunaona majira yale tuko ni kama magumu, yote inawekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na dakika chache sana za kuongea kuhusu mambo kadhaa tu. Maisha imejaa majira. Life is full of seasons. Some seasons are hard and some seasons are blessed, but all they have a purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira yote inaletwa na Mungu katika maisha. Majira mengine ni magumu na majira mengine imebarikiwa. Majira mengine ni ya machozi na majira mengine ni ya furaha. Majira mengine ni kama mteremko na majira mengine pia ni ya kupanda kama mlima. Yote ina sababu. Nimesema yote ina sababu. Ila majira unapitia saa hii ndio itafanya ukimbie na ufike katika hatima yako. Bwana asifiwe. Remember my title of my message. It's my new season. Sema, it is my new season. Inua mkono wa kulia, sema it is my new season. Unajua kuna nguvu katika ulimi. It is my new, ni wakati wa majira yangu mapya. Wakati Mungu anasema ni wakati wa majira mapya, anamaanisha ya kwamba analeta makusudi yake kufika katika maisha yako. Anafungua ukurasa mwingine wa rehema na neema katika maisha yako. Anafungua milango ambayo haukuwa umeipitia. Isaiah 41 inasema ya kwamba I am doing a new thing. Wakati Mungu anasema ya kwamba nafanya kitu kipya, ni vizuri kuamini ya kwamba wakati Mungu anasema hivyo, kuna chapter anafunga na anafungua ingine mpya katika jina la Yesu. I hear the Lord say in this church, He is opening a new season for us. I say, I hear God in my spirit speaking. I'm opening a new season in K.A.G Baraka in the name of Jesus. God is opening a new season for us. Because He controls season, He is not controlled by season. Na majira yote mwanadamu anapitia inatokana na Mungu mwenyewe. It is God who controls all the seasons. Na majira yote Mungu atafanya uipitie, kuna sababu. Niliongea kuhusu mwanamke kuzaa, especially on Wednesday. Nikasema ya kwamba wakati mwanamke amekaribia kuzaa, anajua kuna season iko karibu kubadilika. Amen. Mwanamke akiwa na mimba, kwanza akikaribia pale mwisho mwisho kuzaa, ndio unakuwaga a very critical time in her life. Is it true? Unakuwaga a very sensitive time. Wale wako hapa ni wazee na wamama, wanaelewa. Bwana asifiwe sana. Inasemagwaje? Uchungu wa mwana ajuaye ni nani? Si ni baba, si mama. Si ni mzazi? Kwani mzee si mzazi?
Ajuaye uchungu wa mwana ni baba, ndiye ana majukumu. Hata mama akienda hospitali wanakimbia na mzee. Kwa hivyo ni mama, ni mzee, si baba, mama. Ajuaye uchungu wa mtoto ni mzee. Wazee nipigieni makofi, nimesema vizuri. Kukimbia labor ward, kukimbia kwa daktari, kukimbisha mama na ambulance na taxi. Kwani ni nani anakimbishaga? Si ni mzee? Anajua uchungu wa kuzaa. Nasikia kuna debate kanisani. Kuna kitu inaendelea. Wazee wana majukumu, na nilisema asubuhi wazee waheshimiwe. Kama kuna mtu anakuaga na wasiwasi, hata si mama, ni mzee wakati wa kuzaa. Majukumu inakuaga imemkalia kwa mabega yote. Kupiga simu mpaka anafuliza. Kuuliza kama mama amesaidika. Kuuliza daktari itakuwaje. Mzee ndio anashughulika sana. Wacha nisikae hapo kwa sababu najua nitapata vita baada ya hii. Lakini ni ukweli wa mambo, mzee ndio ako na majukumu, amebeba mama na watoto wengine. Na pesa yote inahitajika inatoka kwa mkono, kwa mfuko wa mama. Baba Shiro, ni ukweli? Si ndio? Mnipigie makofi, nimesema vizuri. Wakati mama anakaribia kuzaa, kuna kuaga na kitu kinaitwa tension. Semeni tension. Tension ni kama kustuka stuka. Eh? Hiyo wasiwasi hiyo. Eh? Eh? Usiku. Eh? Unaona kana kwamba mtoto anaweza kuja anytime. Kama kuna mtu anakuaga na wasiwasi ni mzee. Asiaibike. Aambiwe ya kwamba haukuwa umejipanga. Si mama, ni mzee. Mtaongea hiyo baada ya hema, nyuma ya hema hiyo, hiyo ingine. Lakini hiyo ni ukweli wa mambo. Mimi nimepitia, najua. Mimi ni mzee. I'm speaking out of experience. I know how tricky it is. Bwana Yesu asifiwe. A new season inapokaribia. Hallelujah. A new season inapokuja, kuna kuaga na mavitisho na mambo ambayo haieleweki. Can I hear amen? A new season begins when God speaks something over your life. Wakati majira mapya inakaribia kuingia, inaingiaga wakati Mungu amesema kitu mpya kuhusu maisha yako. Nataka kukupa mambo matatu nimalize, itakao kuonyesha ya kwamba uko karibu kuingia katika majira mapya. Three things. Three things, three things, three things. Three things, three things. Mambo matatu, mambo matatu, mambo matatu. Sema matatu. Sema mambo matatu. Sema mambo matatu. Na hii si ile ya serikali, hii ni yangu ya pastor. Sema mambo ni matatu. Sema mambo ni matatu. Itakao kuonyesha unaingia katika majira mapya. Na naongea hivi prophetically katika ulimwengu wa kiroho uweze kunielewa vizuri, kwa sababu usiponielewa unaweza kosa kuingia katika majira yako. Niliongea on Wednesday na nikasema ya kwamba I will emphasize this tunapoendelea na haya majira ya mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza litakalo kuonyesha ya kwamba unaingia katika majira mapya ni kitu kinaitwa divine restlessness. Kusikia ya kwamba haupumziki. You feel like where you are no longer fits you. Unasikia mahali uko ni kama hapo mahali hakufai kuwa wewe pale.
Sijui kama mnanielewa. Am I talking to somebody? You feel like you are not rest. You have no rest. Hauna pumziko. Unasikia ni kama unahama. Hekaramashikapahandesa. Ni kama unasikia unaweza hamishwa. Possession ila uko unasikia kuna nguvu za kiungu zinataka kukuinua zikufikisha mahali pengine. There is one of the sign God is shifting your season in Jesus' name. Now I know I'm speaking to somebody under the anointing of the Holy Spirit. Kama uko kwa hii kipindi unasikia ya kwamba where you are is like it is not somewhere that fits you. Labda uko kwa nyumba unasikia ya kwamba hautosheki, na si kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu Mungu anakuambia be ready to go to your destiny in the name of Jesus. Kama uko kwa hiyo kipindi, jitayarishe kwa sababu Bwana anakuhamisha. Repa shakapa. Nimesema kama uko kwa hiyo kipindi, jitayarishe kwa sababu hivi karibuni Bwana anakuhamisha. Na si kusema you are frustrated in that particular time. Hapana, you are not frustrated. Eh? It is spiritual stretching. Can I say spiritual stretching? Wala tunajua brada, tunajua brada. Wakati unashika brada, unaanza kuifanya nini? Kuivuta. Kuna mahali unaweza ivuta ikatike. Is it true? Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mahali unaweza ivuta usikie iko karibu kukatika, lakini hautaki ikatike. That is the season we are in right now. Unasikia ya kwamba God is stretching you. You are not frustrated by where you are. You are not frustrated by your salary. You are not frustrated in your church. God is stretching you toward your destiny. Bwana anakuvuta ili utoshee katika sehemu Bwana anakuandalia. Kuna majira Bwana anaileta katika maisha. Wakati mwingine tunasikia kama tunafutwa, wakati mwingine tunasikia uchungu, lakini Bwana hatakubali tukatike kabla tuingie katika majira yetu. Divine restlessness. Unasikia hautaki, ndio unakula vizuri, ndio na nyumba unalipa sawa, hata watoto unalipia shule, hata nguo ukitaka unanunua, lakini bado unasikia haujatosheka. I came to declare to that somebody, your season is coming. Your new season is coming. May you receive your new season in the name of Jesus. May God shift you to your season in the mighty name of Jesus. I am at the prophetic anointing. May you receive your new season in the name of Jesus. Jambo la pili, nilisema mama ni matatu. Nikimaliza ya tatu tunaomba tunaenda nyumbani. Jambo la pili ambalo litakuonyesha you are entering into a new season ni milango kuonekana kana kwamba imefungwa. Closed doors. Unasikia kama milango imefungwa. Everywhere kwa biashara haupanuki, hauendelei. Ni kama uko katika a season of dormancy. Uko mahali ambapo kumenyamaza, hakuna sauti unasikia, lakini bado uko na amani ya roho. Haununguniki, roho yako imetulia katika neno la Bwana. Unasikia ya kwamba ni kana kwamba kuna milango imefungwa. Hey, wakati watu wako karibu kuingia katika sehemu yao ya majira mapya, Mungu afunge milango zingine, akufungulie milango mpya.
Rima shakapa. I don't know whether I'm communicating. Kuna milango Bwana atafunga, afungue zingine. Milango ambayo hujaipitia, milango ambayo hujaiona, anafunga hizo kwa sababu kuna milango zingine ako karibu kufungua katika maisha yako. If you believe it, shout yes. God shut some doors, not to punish you, but to give you redirection. Repashakapa. Mungu anafungaga milango zingine, si akukupunish, si akuharibu, si akufrustrate, ni kukupa kitu kinaitwa redirection. I hear the Spirit say, God is shifting you to your direction in the name of Jesus. When new season comes, God is about to close some door and open new ones in the name of Jesus. Na wakati majira mapya inakuja, wakati mwanamke ako labor ward, mwingine aliulizwa na mzee wake, Bwana Yesu asifiwe, akasema si saa hii. Akasema si hatutamsifu saa hii, baadaye. Akaulizwa, dada, kwani umeanguka? Hapana, sijaanguka, lakini hatutamsifu saa hii, kwa sababu wakati wa labor pain people feel as if they are confused, hawajielewi. But wakati mtoto anazaliwa, rima shekapa, mama anasahau uchungu. Hata ukimwambia tupate mwingine saa hiyo, anasema I am ready for it. Na Yesu aliongea hii katika I think John 16, akasema wakati mwanamke anaumwa na uchungu wa kuzaa anakuwaga na shida, lakini mtoto anapozaliwa mama anasahau uchungu kwa sababu ya kuona chenye alikuwa anagojea. Natangaza katika jina la Yesu kwa ulimwengu wa roho, may God make you forget all your pains in the name of Jesus. Ripa shekapa. May God make you to forget all your pains in the name of Jesus. All your disappointment in the name of Jesus. Mtoto anapozaliwa kuna kuwaga na gemii, kuna kuwaga na shangwe, kuna kuwaga na kelele. Watu wanakuja si mikono mitupu, wanakujaga na pesa na zawadi za kuona mtoto. Lakini ukiwaleta hakuna kibao unaweza pokea. Ukiwaleta hakuna simu unaweza pokea. There is a season of silence. When the season comes, there is new. God changes the story. Na anabadilisha wimbo ambao ulikuwa unaimba ukiwa leba, na anabadilisha wimbo, anakupa wimbo mwingine wa kupata mtoto, na watu wote wanakuja kuona mtoto. Hata wale walikuchukia wanasema acha tukuje tusalimie mtoto. May your season of giving birth come to reality in the name of Jesus. May your season of celebration come to reality in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa pale shule Kitengela for 3 years, haikuwa rahisi. It was not very easy. Ni vile sikusema asante kwa sababu sikupata wakati. Can I hear amen? It was not very easy. I was sleeping even saa 7 ya usiku kwa sababu umepewa deadline ya submission of your report na assignment na mwalimu. Na wale walimu wote wamenifundisha in all those 15 courses in my MA program, wote ni wazungu. So how strict they are, I can tell you. How disciplined they are concerning time, I can tell you. Akikwambia submission ya assignment ni saa 7 ama saa 9, saa 6 ya usiku. Akikwambia before midnight, he means or she means what she said. Ukirusha assignment saa 6 na dakika 1, ataangalia kwa laptop kwa sababu we do online, ni kurusha kwa mtandao, si handwritten. Anaangalia sana kuambia Sami, The assignment you gave was good, but it was beyond my time. You are disqualified. Hebu nipungieni mkono. Sometimes you feel frustration. But last Sunday you saw what God has done. What was done in secret, Mungu alileta in manifestation. Katika mchana tushangilie baraka za Mungu. That is what God is doing in your life. I feel the Holy Spirit say, the time of your celebration and joy has come. Ripa shakapa. Nimesema the time of celebration has come for you. May you receive it in the name of Jesus. May you receive it in the name of Jesus. God shut some doors, not to punish you, but to give you redirection. Kuna milango Mungu anafungaga deliberately, hata ya marafiki. Naomba Bwana akafunga hizo milango za marafiki, akupe marafiki wengine wapya watakao kupa neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu. May God change your friends in the name of Jesus. Kuna wengine wameteta kwa sababu kuna marafiki wamewaacha. Hapana, walikuacha kwa sababu Mungu alitaka kubadilisha maisha yako. Hauwezi ingia kwa new season na marafiki wazee. Nimesema huwezi ingia kwa new season na marafiki wazee. Lazima marafiki wazee waende, Bwana akupe marafiki wapya. May God give you new friends as you enter into new season in the name of Jesus. If you believe it, shout yes. Kuna marafiki Bwana atakuondolea wewe. Hata kwako kazini kuna marafiki Bwana anakutenganisha na wao. Si akuaibishe, ni akupe marafiki wapya walio na roho kama yako. Can I preach? Walio na roho kama yako, walio na maisha kama yako, walio juu kukuliko, ili wakuinue. May God give you new friends. May God give you new friends who are destiny connectors and helpers in Jesus' name. Pungieni mkono kwa jina la Yesu. So if you are in a season of closed doors, unasikia kama haujielewi. Kuna mtu niliuliza akaniambia, "Pastor, mimi sijielewi. In my season I don't understand where I am. Ni kama niko confused. I don't know where. It's like kila kitu nikifanya inagonga mwamba, inagonga jiwe. I don't know where I am. I don't understand what God is about to do." Simply ni milango anafunga zingine, afungulie milango mingine. Usiulize maswali mengi. Amen. Na kuna season inaweza fika Bwana akufungie milango hata ya washirika. Pungieni mkono kwa jina la Yesu. Hallelujah. Akufungie milango ya washirika ili akupe another door you have never entered since the day you was born. Until you understand this in the spiritual realm, hautaelewa kutembea na Mungu. Am I speaking something? Sema, I'm entering into my season. Ambia jirani yako, I'm entering into a new season. Sema amen. Can you appreciate the Lord in the house? In the name of Jesus. I'm entering into my season. Hallelujah. Sema amen. Nataka tumalize ya tatu. Saa 7 imefika. Nilisema sitapitisha. Nimesema jambo la kwanza ni divine restlessness. You feel like you are no longer where you are, no longer fit you. You feel like it's not, you are not frustrated, but it is still stretch, it's spiritual stretching. Bwana anakuvuta, akuvute zaidi mpaka utoshee mahali anaweza taka ukae. Amen. Jambo la pili nikasema ya kwamba Closed doors. Unasikia ya kwamba it's like God has closed many doors, many opportunities for me. Unajaribu kuapply for job, haupati. Si ya kwamba hauna qualification, uko nazo, lakini Mungu anangojea upate the right person atakaye kuajiri. Hey, hey, am I communicating? Unaweza kuwa na a lot of qualification na unatuma application na zote zinakuwa rejected. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. I remember the time God was calling me for ministry. Allow me to say this. Nimeikumbuka. I was very aggressive in town working and doing business. Na siku moja nikapata opportunity ya kupata kazi, ilikuwa mzuri sana. Na mahali nilienda, niliitiwa hiyo kazi, nikaambiwa ya kwamba itisha pesa zote unataka. He? Sijui kama Maefa anaweza kumbuka hiyo. I still remember that story even now. Very fresh as yesterday. Bwana Yesu asifiwe sana. When God was making me to enter into the season of my ministry, kuna mlango alinifungia nikaumia roho. Amen. Nikaambiwa leta makaratasi yako. Nikaambiwa ya kwamba you are qualified. Some you are qualified. Na makaratasi yako inaonyeshana you are qualified. Uko sawa. Huyo msichana akaniambia ukienda huko uitishe pesa zozote unataka. That company is multi-billionaire. Wako na pesa nyingi. Ilikuwa Westland. I remember those are more than 15 years ago. Can I hear amen? Nimekupa hii story ili uweze kuconnect. Lakini nilipoenda mara ya pili, huyo msichana akaniangalia, akasema, na hatukuwa tumejuana, akaniambia it is as if you are a pastor. Ni kama wewe ni mchungaji, na kama wewe si mchungaji ulikuwa umeitwa ukakataa. Nikamwangalia na macho vizuri, nikamwambia I am not a pastor. And never tell me that again. Akarudia mara ya pili, akaniambia wewe ni mchungaji, na kama wewe si mchungaji uliitwa ukakataa. Tayari makaratasi yangu ilikuwa imeenda, and I was waiting to be called for an interview to enter my new season of job. Lakini even today, I've never received a call. Not even a call, a missed call. Hiyo mlango ilifungua hivyo. God was giving me the best job ever in the world, ministering to the people of God. Hata kama haina pesa vile ningetamani kupata, bado Mungu anashughulikia mahitaji yangu. God was closing that door to give me redirection. Na watu ambao wanajua kutembea na Mungu hawata miss their godly opportunity. Pungieni mkono katika jina la Yesu. Hiyo nyumba inaitwa Nana House, iko pale Kimathi Street. As the time went by, bado huyo Muhindi akakuwa my customer. Akaanza kunipa kazi ya printing na nilikula pesa yake mingi. Lakini huyo msichana tulikosana na nikamwambia ever again never mention those words to me. Kama unataka tuwe marafiki, usinitajie hiyo kitu tena. Huyo msichana nilikuja kurealize hata hakuwa ameokoka, alikuwa a Catholic. Lakini alitumiwa na roho kunikoroga. Aniambia wewe ni pastor, na kama wewe si pastor ulikataa mwito ukakuja kwa biashara, utafutia watoto na mama uga, na ni sawa, but it was not my opportunity to serve there forever. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. God closes some door. Imagine nilikuwa natamani nipate hiyo kazi, niwe nikisupport huduma.
Pea natoa tithe na furnish kanisa. Can I get a better amen? Nakuwa kama daktari. Sijui kama mliona daktari nilisimamisha hapa on Sunday. Wangapi walimuona? Anaitwa Dr. Dirango. Ametoka kwetu nyumbani Nyahururu. He's a very big doctor here in Nairobi. Kuna wazazi wake ni wa PCA, they are our neighbors, Sharks. Na siku moja alijenga kanisa akiwa peke yake ya PCA. Akiwa peke yake. Ha? Unamjua? Thank you. Mzee zao anamjua. He's a very prominent man. Alikuwa ametoka mbali sana. Can I get a better amen? Pigia mkono kwa jina la Yesu. Alijenga kanisa kubwa kuliko hii ya PCA kwetu nyumbani akiwa peke yake. Without any support ya mtu. Kama mawe, kokoto, mchanga, name it. Mpaka kanisa likaisha. Na huko ndio wazazi wake wanashiriki. PCA imepakana karibu na KAG. One of the biggest churches kwetu Sharks ni PCA Independent na KAG. That is what I was admiring. Nilikuwa nataka kuwa hivyo. Nakuja hapa na mwaga milioni kama 3, hiyo maneno tunafanya nini? Lakini Mungu alitaka niwaitishage hiyo sadaka kidogo kidogo. Tunajenga kanisa. Mungu alitaka ni sweat hivi kila siku ili mioyo ya watu ifike mbinguni. Kwa sababu kabla labda ningepata pesa mingi, labda Mungu aliona nitaachana na yeye. You never know. Sema amen. Ya tatu, dakika zangu zimeisha. Ya tatu ndio ya mwisho. Ikimaliza hii tunaomba. Wakati season yako imekaribia kubadilika, kuna kuwaga na kitu kinaitwa divine appointments. Can you say divine appointments? Can you say divine appointments? Divine appointments ama kitu kinaitwa new opportunities. Baada ya Mungu kufunga milango, baada ya Mungu kukufanya usikie kwamba hautosheki, jambo la mwisho ili uingie katika sehemu yako ya baraka zako ni kitu kinaitwa divine appointment. Unexpected favor, new relationship, clarity of vision. These are indicators that God is making a change in your life. After all is said and done, Mungu anafanya ukutane na majira yako mwenyewe ya baraka za kiungu, ya kibali ambacho kinapatikana kutoka kwa Mungu mwenyewe. Anafanya upatane na kitu kinaitwa divine appointment. Amefunga milango, ndio, haikuwa mpango wake. Amekosa, amefanya ukose usingizi na ukose kutosheka, ndio. Jambo la mwisho anafanya ni kukuongoza mahali anataka uende. May God give you divine appointment in the name of Jesus. I say may God give you divine appointment in the name of Jesus. Divine appointment ni wakati utakutana na mtu akushike mkono na abadilishe maisha yako. Hiyo ni ushuhuda na ni one of the signs ya kukuonyesha kuna kitu Mungu anataka. Na ninapomalizia ujumbe huu leo na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akuingishe katika hatima yako ya kiungu katika jina la Yesu. May God give you divine connection. May God give you divine connection. Yes, you are stranded. You feel like you are confused, but God is shaping you. Ya kwamba hata akikubariki hautaacha Mungu. Sema amen. Mungu akikubariki na gari kubwa, hautasema hakuna parking.
Si useme amen. By the way, Baba Gloria, ni magari magapi ilikuwa hapa Sunday? Ni kama magapi? Simama. Nitamaliza na hiyo. Ulisaidia magari magapi kupark? More than 50. Na wengine wanasemaga huku hakuna parking. Na achilia hiyo neema ya magari kwa hii church. More than 50 cars were parked here, hapa na pale na pale na pale. May God give you divine appointment in the name of Jesus. I feel in my heart our new season has come. I say I feel in my heart our new season has come. Nilisikia na sauti nikiwa nimeketi hapa tukiomba ile Sunday ingine before tuingie katika mwezi huu. Bwana akanizungumzia, tell my people, na waingisha katika maisha majira mapya. I heard it. Na wale wanakumbuka nilisema, be ready for your new season. I say be ready for your new season because it is coming. Simama kwa miguu yako. Inua mikono zako juu. Mungu amefunga milango zingine, si ya kupunish, hapana. Anataka kukupa kitu kinaitwa redirection. Inua mikono zako juu. Shaka pahande za. Kuna milango Mungu anafunga deliberately, ili anapofungua mlango mwingine utasifu jina lake. Utasema it was worth waiting. What I waited, I've got it. And a better one. Wakati mwingine tuna count delays ya Mungu, lakini kwa sababu we don't use the same clock, we don't use the same time as God, we don't use the same calendar. Inua mikono zako above your heads. For the next 2 minutes, I want to declare blessings upon you.